Yaani shetani alijaribu kuharibu mali ya Ayubu, akasikia Ayubu hajasema chochote. Haleluya. Kwa nini? Ayubu alikuwa amejaa amani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akajaribu kuharibu watoto wa Ayubu. Ayubu hakuongea chochote. Haleluya. Wacha leo mtoto wako aende akwaruzwe na mtoto wa jirani sikio. Aende tu akwaruzwe tu. Alafu pakuwe na blood clot. Unaweza vaa ile kinyasa ya mzee ya Barcelona. Hapo mtu anaweza kuvalia kile kinyasa cha bwanake cha Barcelona na ile rungu ya bwanake ya kazini. Sikia twende! Twende! Unafika hata ubishi mlango. Unaingia sasa. Yeye mnataka kumtoa mtoto wangu kafara? Hapana, in the kingdom of the Lord we need to operate with the peace. Amani. Peace. Bwana Yesu asifiwe. Amani. Yaani ukipata amani umepata majibu yako. Alafu hiyo amani uipatanishe na imani, umeshatoboa.
Amina.
Sema kuanzia leo ninajiunganisha na amani ya Yesu.
Kuanzia leo ninajiunganisha na amani ya Yesu.
Na pia ninajiunganisha na imani kwa Yesu.
Pia ninajiunganisha na imani kwa Yesu.
Najipatanisha na amani ya Yesu
Najipatanisha na amani ya Yesu
na kujiunganisha na imani kwa Yesu.
Na kujiunganisha na imani kwa Yesu.
Sasa hiyo imani inakuja vipi? Imani inakuja kwa kulisikia neno la Mungu. That is why nimekuhubiria hapa, wewe umejua kumbe unafaa ukuwe na amani kila muda. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa ukuwe na nini? Amani kila wakati. Haleluya. Hata ukatoka hapa ukaenda kule kwako ukaona labda maji yamejaa kwa nyumba yote, kinachokuua ni pressure. Unapigiwa simu habari mbaya kidogo, kabari kabaya tu, kabari kabaya tu kadogo. Waangalia ndio je, shetani ni mjinga, anakuonyesha mahali pa kuangukia kabisa. Yaani wewe mwenyewe unaangalia ndio usiumie. So unaona mtu anaangalia mahali pa kuanguka. Kinachofanya mtu aanguke ni kukosa amani. That is the problem. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hata ukapata habari mbaya kiasi gani, usipoteze amani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukapitia vita kiasi gani, usipoteze amani yako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amani ni silaha. Sema amani ni silaha.
Amani ni silaha.
Bwana Yesu asifiwe. Amani ni nini?
Ni silaha.
Amani ni silaha.
Amen.
Imani ni ufunguo.
Amen.
Hallelujah. Imani ni ufunguo, lakini amani ni silaha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana likapewe sifa. Wewe unajua hata ukienda kuteta kesi ukiwa umekasirika, ile kesi huwa inakushinda. Maana ukiwa umekasirika unaweza ongea chochote. Ah, si niliwaambia ni mimi niliiba. Ah, ni yeye aliiba. Sio mimi, ni yeye. Ama umesema mwenyewe kwa sababu ya hasira, umepanic. Umepanic. Ah, si mimi huwa ni mchawi. Ah, mimi si mchawi, sijasema. You see? Because you don't have peace. Hallelujah. Ndio maana wakati Yesu anafuatwa aulizwe sijui na Herode. Herode alimuuliza ati wewe ndiye mwana wa Mungu? Yesu alinyamaza. Kunyamaza kwa Yesu kulikuwa kunaonyesha kwamba yeye ni mfalme wa amani.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mfalme wa Wapendwa, wakati ambapo unakuwa na amani kama silaha, hata wanapokusingizia amani itakutetea.
amani. Amen.
Wakamweka Yusufu gerezani. Listen. Wakamweka Yusufu gerezani kwa masingizio ambayo ni mazito sana. Those were strong allegations. Lakini Yusufu alinyamaza.
Amen.
Kwa sababu alijua mfalme wa amani yuko kazini. Bwana Yesu asifiwe. Sema roho yangu. Roho yangu. Jifunze kuwa na amani.
Jifunze kuwa na amani.
Jifunze kuwa na amani itokayo kwa mfalme wa amani.
Jifunze kuwa na amani. Itokayo kwa mfalme wa amani.
Wewe unajua amani ya pombe huwa ni ya muda.